Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni katika viwanja hivi vya manispaa ya Ilala ambapo taasisi hii ya kulea watoto yatima ya TAQWA Orphan Trust ikiwa imewakusanya wamama kutoka maeneo tofauti tofauti. Lengo ni katika kongamano kubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba wanawasaidia watoto mayatima kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko hapa Lamada na mengi utayashuhudia. Subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya. Tuingie ndani tuangalie nini kipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Husna Fadhili, napenda kumlisha anti yangu Kudra Tibitesigila kwa thamani ya shilingi 20,000.
Anamlisha anti yake kwa thamani ya shilingi 20,000 ni Kudra. Anakuja kula keki yake. Ahadi, andika Tausi Ahadi. Na karibu.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, taasisi ya TAQWA Orphan Trust ikiwa imewakusanya wamama kutoka maeneo tofauti ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Lengo ni kongamano kubwa kabisa ambalo linafanyika katika viwanja hivi. Mmoja wa viongozi ambao niko naye hapa, labda kiongozi, jitambulishe jina lako na kongamano hili hasa zaidi linahusu nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah. Kwa jina naitwa Khadija Abdallah Awadhi, mimi ni mmoja katika viongozi wa TAQWA Orphan Trust na mimi ni mhamasishaji wa taasisi yetu hii ya TAQWA. Lengo kubwa hapa kwanza ni kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumebaki nao mwezi mmoja, tunaomba afya na uzima inshallah, wote tudiriki kuwepo inshallah. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kukaribisha mwezi wa Ramadhani, na lengo la pili ni kufungua rasmi mfuko wetu wa TAQWA Orphan Trust Tanzania, kupokea sadaka zenu na michango yenu kwa ajili ya kuchangisha iftari ya watoto wetu mayatima. Tunategemea kuwapatia iftari watoto mayatima na kusudia watoto mayatima wanaolelewa na familia zao, wanaishi majumbani mwao na familia zao, sio vituo. Familia 1500 wakiwepo kutoka Pemba, Dar es Salaam, Kuranga, Kisarawe, Muheza, Bagamoyo, sehemu hizo. Na nia yetu ni kila familia kupata chakula cha 70,000. Kwa hiyo tunafungua rasmi mfuko wetu huu wa kuchangisha na kupokea sadaka hizi za iftari za watoto wetu mayatima. Bila shaka hakuna asiyejua raha ya Ramadhani ukaifunga kwa utulivu, hasa pale unapojua cha kukifuturu unacho. Kwa hiyo naamini TAQWA inasimamia kwa uadilifu mkubwa, na zaidi tunaomba dua zenu. Tunasimamia jambo hili kufikisha amana hii mahala panapostahiki. Kwa hiyo nia madhumuni hasa ni mawili, moja ni kukaribisha mwezi wa Ramadhani, la pili ni kufungua mfuko wetu wa kukusanya michango, na michango hiyo ni tunahitajia pesa taslimu na vyakula pia. Vyakula vyenyewe ni mchele, sukari, unga ngano, unga wa sembe, mafuta, tambi, maharage na tende. Na kama nilivyosema, kila family ipate package ya 70,000. Na tushime alaikum, tunasisitiza sana sana sana, kama ni watu wanaleta vyakula, walete vyakula ambavyo viko katika ubora wa juu, visiwe vitu ambavyo vimekaa vikaharibika. Kwa hiyo hilo ndo dhumuni letu. Kwa hiyo kongamano letu hili leo tunapata faida nyingine ya tatu pia, kuwa tunapata mawaidha wako wahadhiri mbalimbali, wakina Ukhti Ubaida, Bi Fatma Mdidi, tuna Shekhe Kundecha pia, wote watakuwepo hapa. Kwa hiyo tumefurahi sana, hii siku kwetu ni adhimu kubwa na huwa tunafanya kila mwaka. Alhamdulillah, tunaomba dua zenu sana na tunaomba ukaribu wenu. Hili jambo ni la kila Muislamu, lakini TAQWA kama TAQWA tunalisimamia hili jambo kulikamilisha kwa salama na kwa uadilifu mkubwa. Hilo hasa ndio lengo letu la kongamano hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni kongamano la kina mama lililoandaliwa na TAQWA Orphan Trust jijini Dar es Salaam katika maeneo haya ya Lamada Hoteli jijini Dar es Salaam hapa wilaya ya Ilala. Mmoja wa wazazi ambaye amefika hapa, labda mzazi, kwanza jina lako, unatokea wapi na kipi kimekuvutia kuja kwenye kongamano hili la kina mama? Tuanze na jina lako.
Mimi jina langu Fatuma Ahmadi, natokea Kigamboni, kijiji cha Buyuni. Mimi nimevutiwa kwanza ni mwanachama wa TAQWA. Pili, nimetumiwa meseji kabla ya wiki. Sasa leo ni tarehe ya 14 ambayo ndio tumeambiwa, nikahamasisha Kufika ili nitukie wito, nilichokuwa nacho nitatoa. Ni hicho tu.
Na kongamano hili likiwa linaendelea, nini ambacho labda unawashauri wazazi wenzio wakifanye?
Mimi nawashauri wazazi wenzangu, tukipewa mwaliko tuitikie wito, hata kama hatuna, lakini tuoneshe ushirikiano na wenzetu, maana sisi wenyewe ndio tunaosaidiwa, sio watu wengine. Ni hicho tu.
Nikushukuru.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Zena Mkana, mkazi wa Kijitonyama, Dar es Salaam. Hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika kongamano hili liloandaliwa na TAQWA. Kikubwa nilichojifunza umuhimu wa kutunza mayatima ambao wako majumbani. Watu wengi yani tumekuwa na kawaida ya kwamba watoto wa yatima kuwasukumia kwenye vituo vya watoto ambako kidogo kuna changamoto nyingi katika kuwatunza na kuwalea. Kwa hiyo hapa nimejifunza umuhimu wa kuwatunza mayatima ambao wako majumbani, ambao mbali tu na kupata mapenzi, lakini pia wanaweza kujifunza zaidi maadili ya Kiislamu, kwa sababu si vituo vyote ambavyo vinachukua mayatima vinaenda kuwalea katika maadili ambayo yanatakiwa kulingana na Uislamu. Kingine pia nimepata dawa, yani maandalizi ya kiroho ya kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojiandaa saa hizi majumbani mwetu kujua kwamba Ramadhani itakuwaje, tutaiendea vipi, tutafutu vipi, na sasa hivi pia tumepata pia kujiandaa kwa ajili ya kuwalisha watoto yatima kipindi hicho. Asalamu alaykum.
Labda unadhani nini wakifanye wengine?
Kwanza kusapoti watu ambao wamejitokeza kufanya vitu kama hivi ambako mwanzo vilikuwa havipo niseme. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, Waislamu tuamke, yani tusilifanye hili likawa jambo la TAQWA, liwe jambo la Waislamu wote, liwe watu, kwa sababu mayatima ni jambo letu sote, sio tu la TAQWA, tusiwaachie.
Mtazamaji wa Mtoro TV, haya ndio ambayo machache tumekuandalia kutoka katika kongamano hili la kina mama hapa Lamada Hotel Ilala jijini Dar es Salaam, likiandaliwa na taasisi ya TAQWA Trust ya jijini Dar es Salaam, ambapo imekusanya wamama kutoka maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Nyuma ya kamera Jafari Chings, msimamizi Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea hapa Lamada, mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Bila tawfik.